Mimi naitwa John Pazia, ni live on live kupitia Pazia TV, na leo nimekutana na mwimbaji wa gospel chipukizi kutoka Moshi, Kilimanjaro, anaitwa Steven Sabugo. Steven, mambo vipi?
Poa vipi John?
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Nataka umwambie mtazamaji leo vitu vitatu ambavyo hafahamu kuhusu wewe.
Mimi naitwa kwanza Steven Sabugo, kama alivyosema ni mwimbaji wa injili, wa nyimbo za injili, pia ni kama beat maker naweza nikasema hivyo, na pia natengeneza nyimbo na compose yani. Hivyo yeah.
Okay. Na rasmi kabisa muziki wa injili kwako ulianza mwaka gani?
Huu muziki wa injili tuseme niliuanza toka nikiwa mtoto. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimekikuta kwa wazazi wangu na nimeendelea nacho na ndo mpaka sasa hivi naendelea nacho. Ni hivyo, yes.
Okay. Wewe ni mwenyeji wa wapi kwa asili?
Mimi ni mwenyeji wa Kiteto, Manyara. Nimezaliwa kijiji kimoja kinaitwa Engusero. Kwa hiyo mimi ni mtu wa mkoani Manyara. Lakini kabila langu ni Dodoma, ni Mgogo halisi, yes.
Hebu wasalimie Wagogo kwa Kigogo.
Mbukwenyi, Mihanyenyi, yeah.
Sawa sawa. Na nataka kufahamu pia kutoka kwako Sabugo, malengo yako makubwa ni yapi kwenye muziki wa injili?
Kwa kweli malengo makubwa haswa ndani ya moyo wangu ni kulitangaza kwanza jina la Yesu lifike mbali, mataifa wote wajue, maana ndo kazi tulioitiwa hapa duniani na ndo sababu ya mimi kuwepo. Kwanza ni muabudu yeye aliyeniumba, pili ni wajulishe na kuwatambulisha watu wengine kwamba Yesu ni muweza. Kwa hiyo kazi yangu ni kubwa ni hiyo, kwa kupitia sasa nyimbo zangu ndo maana nafanya hivyo. Yeah.
Malengo mengine?
Malengo mengine zaidi ambayo nimejiwekea, kwa hiyo baada ya kufanya hayo yote, ninayo malengo ya kutoa nyimbo mbalimbali. Kwa sasa hivi nimeshafanya video moja, mtu anaweza akaingia YouTube akaikuta kule, inaitwa Inuka, nyimbo moja, lakini soon kama before, yani mwaka huu haujaisha, nitatoa albamu yangu moja inayoitwa Nishike Mkono, ambayo ndani yake pia kutakuwepo na huo wimbo Inuka. Yes.
Okay. Changamoto gani ambazo unakumbana nazo kwenye kazi yako ama huduma yako hii ya kuimba gospel?
Kwa kawaida kila kazi inakuwa na changamoto zake, lakini changamoto kubwa inakuwepo ni namna ya kama mtu unahitaji kufikisha labda ujumbe, kwa mfano album, kutoa album, kutengeneza nyimbo, kufanya studio. Kwa hiyo changamoto inakuja kwenye pesa tu. Ni changamoto, nadhani ni changamoto kubwa ambayo hata waimbaji wengine watakubaliana na mimi, wale wanaochipukia watakubaliana na mimi kwamba hiyo ni changamoto kubwa sana katika nani muziki. Yes.
Okay. Na ukitazama muziki wa injili sasa hivi hapa Tanzania, kwako wewe unauchukuliaje? Ni kwamba muziki unakuwa au bado kuna vitu vinahitajika?
Kikweli muziki unakuwa kwa asilimia kubwa unakuwa. Tukiangalia watu waliotutangulia wanazidi kufanya vizuri na mwamko unakuwa mkubwa, na furahia zaidi kunakuwa na matamasha mbalimbali, tunajifunza vitu vingi. Kikweli sasa hivi huduma hii ya uimbaji inakuwa na inakuwa nzuri zaidi, na watu wengi naona wanavutiwa kufanya hicho kitu.
Okay.
Yeah.
Waimbaji wengi wanaochipukia huwa wanaanza vizuri sana kwenye muziki wa gospel, lakini baada ya muda wakishafahamika na kupata umaarufu sana, huwa wanasahau tena wito wao huduma. Matokeo yake wanaanza kufanya vitu vingine na wengine wanapotea tena. Kwako wewe kama wewe umejipangaje ili usiwepo kwenye ama usiwe miongoni mwa hawa ambao walianza vizuri na baadaye wamefikia hatua mbaya sasa hivi ninavyoongea?
Kiukweli yote haya ni kuhitaji tu, kwa sababu Yesu alipomaliza kazi yake duniani, alipokuwa anapaa sasa kwenda mbinguni, alisema atatuachia msaidizi. Unajua msaidizi ambaye tumeachiwa sisi ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atakufundisha, atakufariji, atakuwa mwalimu wako. Kwa hiyo akishakuwa mwalimu wangu, najua kwamba kama ndani yangu yuko Roho Mtakatifu, lazima hofu ya Mungu itakuwepo, na kwa hiyo kazi yake nitaifanya kama vile anavyotaka. Kwa hiyo si, yani endapo nikimkaribisha huyu Roho Mtakatifu ndani yangu, najua lazima nitaifanya kama vile yeye anavyotaka. Kwa hiyo unyofu utakuwepo lazima.
Okay.
Yeah.
Muziki wa gospel ambao unaufanya sasa hivi umeamua kufanya kama biashara ama huduma?
Kiukweli nafanya kama huduma, sio biashara.
Kwa nini?
Kwa sababu nimependa, yani napenda ni huduma, kwa sababu naona, kwa sababu kwanza Mungu anasema ukimtumikia, ukifanya ya kwake naye atafanya ya kwako. Kwa hiyo na imani kwamba ninapofanya ya kwake Mungu lazima anafanya na ya kwangu.
Okay.
Yeah.
Nyinyi ma beatmaker ama ma producer wa muziki, mara nyingi sana nasikia mmekuwa mnachelewesha sana kazi za msanii, ama mtu amekuja kutengeneza mziki kwako mnachelewesha, na wengine mnakula pesa na hamuwapi kazi zao. Wewe je, kukutokea hiyo? Kuwa mkweli,
Sijawahi kufanya kitu kama hicho.
haujawahi kula pesa ya mtu na mziki haujatengeneza?
Sijawahi kula hela ya mtu afu tena usimtengenezee mziki, kwa sababu mimi ninachokifanya ni yuko pale pale, tunapiga mziki pale pale, anaondoka na mziki wake, ananibariki na changu. Yes.
Kabisa.
Serious.
Sawa sawa. Na inasemekana nyinyi waimbaji huwa mnahamahama sana makanisa. Yaani mnahamahama sana makanisa. Sasa nyinyi wachanga, mkiona hapa kanisa hawatunzi mtu unapoimba, basi unahama. Kwa upande wako wewe umeshahama makanisa kama mangapi?
Kiukweli mimi sijawahi kuhama kanisa, wala sidhani kwamba kwa tuhuma ambazo wanapewa wengine kwamba kuhamahama, sidhani kwamba ni sahihi, lakini kitu kimoja nachoweza kusema ni hichi. Kuna huduma ambazo zinahitaji kulelewa kanisani. Kuna watu ambao inabidi kanisani walelewe. Kuna watu ambao yani kwa mfano wanamziki au waimbaji au watu wale ambao unaona kabisa ana kitu ndani ya kanisa na imani yake bado changa, wanahitaji sana kulelewa. Kulelewa kivipi sasa? Unakuta mtu hana mafundisho ya kutosha kwamba akiwa kanisani hapa, sio kwamba kanisa ndo limlishe kila kitu apate hapo hapo kanisani. Mafundisho yale yanakuwa machache, ndio maana mtu anakuwa anajitegemeza sana kanisani kuliko kushughulika na mambo mengine na kutumia kile kipaji chake kujaribu kujikimu na maisha yake. Ni hivyo tu. Kwa hiyo la msingi ambalo naliona mimi kanisani sasa, watu, yani watumishi wazidi kuwapa moyo labda hawa wanaoimba, wanaofanyaje, wanaofanya mziki, lakini kuhamahama kwa hawa sasa ambao wanahamahama kwamba kwenda huku kwenda huku, naona wengine inakuwaga ni kwa ajili ya kutafuta tu maslahi hivyo.
Okay. Okay. Mwimbaji gani wa gospel ambaye unatamani siku moja ufanye naye kolabo?
Tamaniki sana. Unajua toka mimi nikiwa mdogo nilikuwa namsikia sana Bahati Bukuku, Shusho, kina Rose Muhando. Natamani sana siku moja nifanye na Shusho. Yeah.
Kwa nini Shusho na sio mwimbaji mwingine?
Natamani kufanya na wengi, lakini kipaumbele sana natamani sana Shusho. Hivyo, yeah.
Wimbo gani kutoka kwake unaupenda sana?
Na ule napenda kila kitu napenda kutoka kwako, napenda, yes.
Unaweza kuimba?
Napenda kila kitu kwako mimi napenda, napenda, oh, napenda kila kitokacho kwako mimi napenda.
Okay. Sasa we kama mwimbaji kijana kabisa na ndio unaanza kuchipukia, najua unajua haya mambo yapo, unakuta mabinti wanakufurahia sana, wanapenda vile unavyoimba, sauti yako, wanafurahi sana. Wewe kama we Steve, umejipangaje kuhusiana na haya masuala ya mahusiano ambapo ukicheza akiingilia kazi yako inakuwa ni changamoto ama huduma yako inakuwa kidogo ni changamoto kwako? Umejipangaje ili usipotee?
Kikubwa nilichosema cha kwanza, kama swali lako la mwanzo nilisema kwamba ukiwa na Roho Mtakatifu hivi vitu havitakutesa sana. Kwa hiyo cha msingi ni kusimamia nini Mungu amekuitia, ni hivyo tu basi.
Okay. Na una muda mchumba ama umeoa?
Bado sijaoa, nasubiri Yesu aseme.
Yesu aseme. Okay, basi atasema tu. Na kitu kingine ambacho nataka kusikia kutoka kwako, namna ambavyo unapata nyimbo zako, unapotunga nyimbo, unapata katika staili gani?
Kuna namna nyingi, unaweza ukawa umelala Afu unajikuta umeota wimbo, unaanza kufanyia kazi. Kuna muda mwingine mi napenda kupiga kinanda, kwa hiyo ukiwa unapiga unaona melody fulani inaenda hivi, unatengeneza nyimbo. Au muda mwingine tu inatokana na kitu unapitia wewe, labda umepata furaha fulani, unaona unamshangaa Mungu kwamba Mungu ni wa ajabu, unamsifia Mungu kwamba amenifanyia hivi, ametoa kilio changu, ameleta kicheko. Au umepitia mahali pagumu lakini unajaribu kufanya iwe faraja kwa ajili ya watu wengine. Ni hivyo tu, nyimbo ndo zinakuja kwa mtindo huu kwangu mimi sasa, yeah.
Okay.
Yeah.
Na umeshatoa album ama bado?
Albamu yangu nishatoa audio inaitwa Bwana Atafanya, lakini bado haiko sana, haijashika nguvu sana, yeah. Lakini nyimbo kadhaa watu wanazifahamu kama wimbo wa Mama, nadhani wengi wanaujua na huu Wainuka. Yes.
Okay. Umefanya video moja ama video kwa albamu nzima?
Nimefanya video moja, single moja ambayo nimeshaiweka YouTube na tumeiachia kwa watu wanaweza wakaitazama.
Okay. Sasa mimi kwa dakika moja kupitia Pazia TV hapa nataka uongee na mashabiki zako na wale watu wapya ambao leo ndo kwa mara ya kwanza wanakufahamu mwimbaji Steven Sabugo kutoka Moshi. Nataka useme nao chochote, kama uko kwenye mitandao unapatikanaje, hem zungumza nao, sema nao kabisa, kamera iko hapo mbele.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi Steven Sabugo nachopenda kuambia kwamba ni mwimbaji, ni kijana wenu, nishikeni mkono. Kama unaweza ukanifollow kwenye Instagram, natumia jina Steve Sabugo. YouTube naomba uingie kule uangalie wimbo wangu na nyimbo baadhi za audio nimeziweka kule, unaweza ukaingia ukazitazama. Andika tu Steven Sabugo. Na cha msingi zaidi na kuomba usiache kusubscribe ile channel yangu kwa ajili ya kunitia moyo. Na wimbo wangu mpya ambao natarajia kuachia, yani ambao utabeba albamu ya video, unaitwa Nishike Mkono. Naimbwa Nishike mkono bila wewe siwezi, jaribu langu hili ni zito, peke yangu sisogei. Nishike mkono bila wewe siwezi, jaribu langu hili ni zito, peke yangu sisogei. Nachojua Yesu, usinzi hulali, ili chozi langu najua waliona.